Kwanza kabisa niwashukuruni sana wana Majengo kwa utulivu wenu. Kaka Ngimba nakushukuru sana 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 sana, na viongozi wa chama pamoja na wananchi. 2013 Majengo kulikuwa na taharuki kubwa katika Dar es Salaam, ndio mtaa ulikopo unaongoza kwa uhalifu na ndio mtaa ambao kwa mara ya kwanza toka Vingunguti izaliwe kaja mkuu wa mkoa kakangu Chalamila, kaja DC kakangu Mpogolo, lakini amekuja kakaangu kamanda maalum wa Dar es Salaam Mzee Muliro, wakashusha, wameshuka huko Majengo. Uongo kweli? Kwa nini? Uhalifu ukitokea labda Kimara, kitambulisho kinaonyesha ni mkazi wa Majengo, lakini tumeona ukienda juu pale karibuni na ukuta wa kilimo ule, uhalifu ulikuwa ni mkubwa sana. Ilifikia mara pikipiki zinaporwa na nini na nini. Tukakaa na wenye viti, tukazungumza na baadhi ya wazee. Kaka Ngimba, nawashukuruni sana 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 sana. Majengo imebadilika. Majengo ee! Leo Majengo una uwezo wa kutembea na simu usiku. Na nisiwe mchoyo wa fadhila pasipo kumpongeza mkuu wa kituo chetu cha polisi cha Vingunguti, kakaangu Ali. Mtu mwema, mtu mzuri, Mungu ambariki sana na ampandishe pale alipo. Ndugu zanguni, amani na utulivu ndiyo inayoleta maendeleo. Kwa Majengo ilimstua hadi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatuma timu hiyo ije kufanya utafiti. Mwisho tukatoa mapendekezo yetu. Majengo imekuwa kama kisiwa, njia hazipitiki. Huenda labda hii inasababisha Mheshimiwa Rais kuwe na uhalifu mkubwa. Wana Majengo mnanielewa? Lakini yaani naizungumzia Majengo ilivyokuwa Rais Samia alipoifikisha hapa na wapi Rais Samia anaipeleka. Tukawa na changamoto ya kilima chetu cha Kichangachui, wote mnajua. Tukawa na changamoto ya karavati la Kichangachui, tukaanza ujenzi. Wakati tuna uchaguzi wa mwaka jana hapa serikali za mitaa, wananchi mlituamini kwa sababu wenzetu walikuja wakasema kwamba hili karavati hawezi kujenga, lakini tukasema mchagueni Israeli, mtaona kitakachokuja kutokezea. Na hapa nimpongeze na kumshukuru sana mkurugenzi wa jiji letu la Dar es Salaam, ndugu yangu Elihuruma Mabelya. Mradi ule ulisimama kwa muda wa miezi 6, lakini baada ya uchaguzi tu leo hii Majengo imekuwa ni historia. Rais Samia ameleta fedha za ujenzi wa kilomita takriban ya mita 850 kuanzia Kichangachui tumekwenda hadi kwenye machinjio pale. Lakini mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila pasipo kuwashukuru wana Majengo. Tukamwambia Mheshimiwa Rais Samia kwamba moja ya changamoto ya Majengo, pamoja tumepata barabara, ni uhalifu ambao umepungua kwa kiasi kikubwa. Wananchi wamejitolea kuruhusu kuweka vitako vya taa na mkandarasi ameshakamilisha Majengo. Kwa hiyo ndani ya wiki moja mji wetu wa Majengo unaenda kulipuka kwa taa za sola za usiku, na taa ambazo hamchangii hata shilingi 100. Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea taa na mradi huo una thamani ya takriban milioni 304. Niliusaini mwezi wa 6 kabla hatujavunja baraza la madiwani. Kwa Vingunguti zinakuja taa 72. Manake barabara hii ya Majengo yote, lakini vile vile tunaipiga kuanzia Vingunguti pale kwenye junction hadi kwa Mnyamani. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini Rais Samia katika hili balaa linalokuja sasa la mradi mpya, Majengo inaenda kufunguka. Rais Samia anajenga kilomita 1.9 hii barabara ambayo mnaiona hapa, ambayo inaanzia pale kwenye lile zege linaloshuka karibuni na ofisi ya mwenyekiti Wetu wa Chama cha Mapinduzi inaenda kuungana na Kombo. Manake mji umefunguka, shughuli za biashara zinafanyika. Kwa hiyo tumekuja kuwaeleza nini tutakuja kukifanya. Lakini Rais Samia akasema pamoja na changamoto hizo zilizopitia za uhalifu, hebu tuwaletee kitu chenye manufaa. Ukizungumzia soko la nyama choma lipo mtaa wa Majengo, hongereni sana. Na pale limebeba wafanyabiashara takriban 540. Na jiji la Dar es Salaam kwa mwezi wanakusanya zaidi ya milioni 12. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Hivi ndugu zanguni, kwa hapa Dr. Samia atupende kwa lipi? Kajenga barabara, anaweka na taa. Lakini haishii hapo, katuwekea soko la kisasa. Na juzi Rais Samia ametimiza ahadi yake ya kufunga wifi. Nini maana yake? Mwenye simu ya smartphone anakwenda pale hata ana bando, tunakupa password. Sijui nitaje? Yaani pale unaandika kumbi 225, goma linafunguka. Sasa faida ya pale mtakayoipata, kudanga oye, pale kina mama mbalimbali watapatikana. Kwa hiyo ukiwa mtaalamu wa kuimbisha, mtu anachati unajisogeza, dada habari gani, unaanza. Sasa inatakiwa uwe na mistari ya kuimbisha. So unafika pale anachati na una dada habari gani, salama, dada habari gani. Yaani wewe unahitaji hiyo tu peke yake. Hata kusema bwana nimekuzimia, huna uwezo huo. Kwa hiyo Rais Samia anachokifanya anatuunganisha na dunia. Anatuunganisha na nini? Na dunia. Maana yake watakuja wageni mbalimbali pale. Na kwa mara ya kwanza Wachina, Waturuki, Wazungu wanakuja katika Vingunguti. Na wanakuja sehemu gani? Soko la Majengo. Ombi langu, tumuombeni sana dua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tuhakikishe Oktoba asikose hata kula moja hapa Vingunguti. Kwa nini ndugu zanguni? Mimi kama mtumishi wenu tayari nishaiona Kanani ile tumeshafika. Kwa hiyo kuhitimisha Kanani yetu ni tarehe 29 Oktoba. Asibaki mtu nyumbani. Mmenielewa baba zangu? Sote kwa umoja wetu tunakusanyika, tunaenda kumpiga kura Dr. Samia Suluhu Hassan, unatiki. Mbunge Bwana Kamoli unatiki. Hapo pembeni unamwona baharia pale. Wewe tiki afu niachie mimi mipango yote ya mjini mjini. Mmenielewa sijui? Ah, wewe utakula muda. Jamani mmenielewa baba zangu? Baba zangu mmenielewa? Nazungumza haya Vingunguti ijayo. Ni Vingunguti ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ametuheshimisha. Na hivi sasa naona ofisi nyingi watu wanabadilisha, wanaweka makeup. Makeup wewe! Mnaenda kupiga makeup afu tunaelekea nyama choma. Ukimwona saizi yako unadanga laya, sawa? Baada ya kusema ndugu zangu, muda umekwenda, mwenyekiti amekuja hapa, naombeni kula zenu ndugu zanguni. Namuombea kula Dr. Samia Suluhu Hassan. Wangapi wanasema watampa kula Rais Samia Suluhu Hassan? Wangapi watampa Dr. Suluhu Hassan Samia? Yupo? Wangapi watampa Bwana Kamoli? Na mzuanda wenu kumbi la moto. Sisi hatuandamani, hatususii uchaguzi. Oktoba tuna nini? Oktoba tuna nini? Oktoba tuna nini? Majengo oye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana.